Viongozi wa mamlaka ya mji mdogo wa Katoro katika mkoa wa Geita wamefanikiwa kunasa majambazi kadhaa wanaosumbua katika mji huo wanaojihusisha na wizi wa mali za wananchi. Katika msako huo, viongozi hao wameanika hadharani mali zilizoibwa na wezi hao katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Katoro, huku baadhi ya wahalifu hao wakikiri kujihusisha na vitendo vivyo na kwamba wakati mwingine wanalazimika kutumia ushirikina ili kufanikiwa utekelezaji huo.
Kwa majina ninaitwa Jonathan Kazungu Majige, mwenyekiti wa kitongoji cha mtaa wa Afya. Kama unavyoona hapa mwandishi wa habari, kuna watu wengi wamejana, tuna tukio kubwa hapa la wizi wa vitu vya wananchi wa mamlaka ya mji mdogo Katoro. Nikisema mamlaka ya mji mdogo Katoro nikimaanisha ni vitongoji vyote ambavyo vimeunda mamlaka. Hivyo tumeweza kufanya ushirikiano kama sisi viongozi tulioteuliwa kusimamia haki za watu na kuwalinda na vitu vyake, lakini tumeweza kubaini baadhi ya watu wachache ambao wanavunja amani katika vitongoji vyetu kwa kutuibia vitu, lakini pia kwa kufanya vitu ambavyo sio sahihi katika jamii yetu. Tumeweza kukamata wezi wanne hapa ambao tayari umekwisha kuwaona, lakini pia bado tunaendelea na paranja hili mpaka sasa. Tuna orodha ya watu pia waliotajwa. Niko njiani sasa, ninaelekea kwenda kufanya ushirikiano na kuwakamata ili warejee hapa. Ninachoomba tu katika ushirikiano ambao tumeweza kushirikiana sisi viongozi na waraia wetu, ninaomba uendelee kuwa hivi hivi, lakini pia tunaliomba jeshi la polisi lizidi kutupatia ushirikiano pale tunapokuwa tumesha wabaini watu hao, pengine hata mahakama yenyewe ambao ndio muhimili wa sheria waweze hao watu kutiwa mbaroni, pengine kupelekwa kwenda kutumikia magereza, ili tuweze kuliondoa tatizo hili katika jamii yetu.
Mimi naitwa Zablon Peter Bizongwa ambaye ni kamanda mkuu polisi jamii kata Ludete au mtaa wa Ludete ambalo limo ndani ya mamlaka ya mji mdogo Katoro. Zoezi hili la wizi nimelianza tarehe 9 ambalo nikifuatilia swala la wizi ambao wizi umekuwa ni wimbi ndani ya mji wa Katoro, kwa sababu wizi huu nilipoona umeendelea ili nilazimu nifanye kazi kwa spidi kwa kuweza kubaini swala hili la wizi. Swala hili la wizi nimekamata vitu aina mbalimbali, nimekamata pikipiki, nimekamata mabufa, nimekamata maskirini na vitu vingine na magodoro, vitu vingi sana ambavyo nimevibaini kuvikamata. Na chanzo cha kupelekea mpaka ni wakamate ni kwa sababu ya baada ya kuona kwamba wananchi kila siku walikuwa wanalalamika na pengine napewa taarifa ya habari. Na hili zoezi imefikia stage mimi mwenyewe kuamua kulifanya kwa sababu ya kitu kimoja kwanza, bila kushirikisha polisi. Nimekuwa pengine nikiwakamata wengine wezi kwenye utawala wa Mheshimiwa OCS Kimaru kipindi kile, pengine tunapewa kesi wa wale ambao tunawakamata. Nikabidi kwanza inilazimu mimi mwenyewe nikamate nionyeshe wananchi, kwa sababu wale wanaokamatwa wanatengeneza wengine wale wezi, wengine kushirikiana na polisi, pengine kuzofisha jeshi la polisi jamii. Sasa ila mimi ninachomshukuru, kuna OCS aliyoko pale anaitwa Mere, anatoa ushirikiano pamoja na jeshi la polisi pamoja na polisi kata na pamoja na mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mwenyekiti Boniface Mahushi. Kwa hiyo hii ndime ni lazima kushirikiana na wenye viti ambao ni wa serikali za mtaa pamoja na makamanda wangu ambao niliokuwa nao mpaka hatimaye kuweza kubaini hizo mali ambazo zimepatikana. Kwa kweli mimi baada ya kuona kwamba kwa sababu niliaminiwa na wananchi, inabidi nifanye kazi kwa weledi bila kuweza kuangalia sura ya mtu, nikiangalia haki za watu ziendelee kutendeka. Lakini kwa sababu wengine nilipokuwa nikizofishwa na jeshi la polisi ambalo lililopita ambalo lilikuwa linasimamiwa na OCS Kimaru, alinivunja moyo kwa sababu ananipa kesi za watu ambazo hatujamtendea wala.
Ninaitwa Boniface Maporu Mahushi. Naitwa Boniface Maporu Mahushi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ludete. Kimsingi kama unavyoona watu wengi wamejaa, kwamba tumekuwa na shughuli ya kukamata wezi ambao ndio umewaona kwa macho yako kwamba hawa ni wezi ambao wametusumbua kwa mtaa wetu wa Ludete, lakini sio tu mtaa wetu wa Ludete, hata mitaa mingine iliyo ndani ya mji wetu wa Katoro. Lakini kwa bahati nzuri nishukuru sana kamati ndogo ya ulinzi na usalama kwa maana ya polisi jamii kwa kazi walioifanya Leo ni siku ya tatu wakiwa wanakamata hao wezi ambao umewakuta wako hapa pamoja na vitu ambavyo vimeibiwa, kwamba ni vitu vingi sana, magodoro hayo pamoja na skirini. Na bahati nzuri sana kwamba kuna watu ambao wanaendelea kubaini vitu vyao ambao walishaibiwa kwa muda mrefu na wengine ambao wameibiwa kwa siku za karibuni. Kwa kimsingi tumefanya kazi kubwa hii ambayo umeishuhudia kwa ushirikiano pia wa wananchi,
Usisogeze sana.
maana bila wananchi sisi kumbe hatuwezi kuifanya yote haya tuliyoyafanya. Kwa ndivyo kazi unavyoishuhudia namna hii.
Labda ni kwa nini mliamua kufanya operation hii?
Tuliamua kufanya hivyo kwa sababu tuliendelea kupata taarifa za watu ambao ni wema, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaiba, wanakimbia, lakini wanakuwa wanawafahamu kwa sura. Lakini pia kuna mtu ambaye alikamatwa akiwa na kidhibiti na aliendelea kutoa ushirikiano kuwataja hata wengine. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ni kazi ya siku hizo ambazo nimezitaja kupitia watu ambao wameendelea kutajwa, na sisi tumeona kwamba tufanye kazi hii kwa kuikamilisha na baadaye sasa tuwapeleke katika jeshi la polisi na hatua zingine zichukuliwe.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mohab TV, wananchi waliobaini mali zao kufuatia msako wa jeshi la jadi sungusungu wanaeleza namna walivyobaini, huku wahalifu nao wakibainisha mbinu wanazotumia baada ya kupewa kibano na jeshi hilo.
Na jina langu naitwa Sara John. Mimi nilikuwa nimeenda safari, alikuwa amebaki nyumbani mtoto wangu. Wakaja wakafungua milango, yeye analala mwenye singo, mimi nalala mwenye nyumba kubwa. Wakafungua mlango, kulikuwa kuna kufuri, wakafungua kufuri vizuri, wakaingia, wakafunga godoro, wakaondoka.
Na leo umejitambua.
Walichukua godoro pamoja na hela. Ndizo walizochukua.
Shingapi?
Mimi naitwa Baraka Dawa, mkazi wa Katoro. Nimeibiwa TV na bufa na betri na 50,000 na simu. Katika kuibiwa kwangu, mke wangu alikuwa ameenda kuwasaidia wazazi kuvuna mahindi. Katika kuvuna mahindi, baada ya siku alipoenda, na mimi nikapata dharura ya kutoka. Ile kutoka nyumbani, nilitoka muda wa saa 1. Nikarudi kwa kesho yake muda wa saa 12 asubuhi. Nikakuta wameshavunja kufuli, wameingia ndani wakachukua hivyo vitu vyote. Hivyo vitu nimevitambua mpaka sasa vipo.
Kwa majina naitwa Mashaka Bahati, ni mkazi wa California hapa Katoro. Ilikuwa jana muda wa saa 7 nikasikia nikaona watu wamejaa hapa. Semekana kuna watu wamekamatwa na vitu vya wizi. Nilipofika hapa mimi na mimi nikakamatwa, nikatambuliwa na mwizi kwamba na mimi aliniuzia betri. Na kweli na mimi kweli aliniuzia betri N26. Kifupi tu kwamba mimi sijihusishagi na hayo mambo ya wizi wa usiku, hata siyajui kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Musa Bahati. Ilikuwa jana nimekaa nyumbani muda kama wa saa 6, nikaona watu wamekuja nyumbani, wakafika kauliza Musa ndio nani? Nilikuwa ndani naangalia TV, nikatoka nje nikasema ni mimi. Ndio ni wewe. Baadaye nikamwona huyu Mayara wanaye, kasema uko chini ya ulinzi, skrini uliyouziwa iko wapi? Nikasema imo ndani. Skrini aliyoniuzia Mayara. Wakaichukua ile skrini wakaibeba. Baada ya hapo sikutambua ni kamanda, akanipiga kofi. Nikamwambia mbona nipiga wakati nimekiri kuwa ni skrini nimeuziwa. Tukaanza kupishana kubishana hapo sasa. Sikutambua kuwa ni kamanda wa hiyo ofisi ya Sungusungu. Tukaanza kubishana hapo sasa, watu wakajaa sasa, nikaanza kunigwa shingoni humu. Kwa kweli samani nilichana nguo yake. Baada ya kunifikisha ofisini ya BCC walinipiga sana.
Mimi ninatumia kuvunja tu kufuli, situmii nguvu za giza, lakini na dawa zipo tunazotumia kuoga Kung'arisha nyota katika mambo yetu. Na mganga wetu tunaye,
Anaitwa nani?
jina lake kwa kweli linanichenga, lakini ninapajua na nimeshamwipa maelekezo kiongozi wa kule anakokaa yule mganga. Sisi kamanda, kusema kweli, sisi njia tunayotumia ni ya mkasi. Mkasi ule tunapokuta gepu sisi tunafungua, lakini kama yule mtu amelala na kufuli ndani hatuwezi tukaingia. Lakini kama yule aliyelala mule hana lile la kuzuia kutembea lile komeo, sisi tunaingia. Lakini kama ana kufuli kwa ndani hatuwezi kuingia, tunatumia mkasi kufungua.
Mnaufanyaje mkasi?
Mkasi huo komeo linapokuwa linaonekana kwenye mlango, sisi tunatumia kulishika lile komeo na ule mkasi, tunaanza kusogeza. Lakini tukiona halifunguki, basi tunajua yule mtu amelala na kufuli kwa ndani humo. Njia nyingine tunayoitumia ni kuvunja kufuli mtu kama hayupo umefunga. Hizo ndizo njia kamanda ninazotumia. Yaani njia ya kishirikina, ule mkasi ili ufungue sasa ule mlango, kuna dawa ambazo natumia kuosha ule mkasi. Lakini ule mkasi tukiuosha ndo tunaenda kujaribu kufungua nini mlango. Ila kama amelala na kufuli hakuna cha dawa.
Mimi kwa kweli nikiwa kama muumini wa dini ya Kikristo, siamini kama mganga au mchawi anaweza akaniibia kichawi. Lakini kwa sababu tunaachana imani, hili limezuka sana kwenye mitaa yetu, watu wanafunguliwa, wanachukuliwa vitu wamelala humo. Kwa sababu nguvu za giza zipo na uchawi upo. Inawezekana watu wanatumia hizo nguvu wanaiba, kwa sababu mtu anakuta mlango umefunguliwa, haujavunjwa na mwenye nyumba amelala humo. Sasa kwa imani hii inawezekana zipo na linatumika. Na sasa tumemkamata mtu ana madawa, miongozi ya majizi hawa madawa. Sasa kuna mkuu wao anayewapa madawa ya kuibia, labda ya usingizi, ya kufungulia milango. Sasa tulivyopata taarifa, yanatumika kwa jinsi hiyo. Yapo madawa yanatumika na watu wanaibiwa kwa madawa, kweli wanaibiwa, wenye imani hiyo ya kuweza kuingiliwa alafu vitu vikachukuliwa. Sasa hilo nalizungumzia kwa hivyo, lakini mimi siamini kama mwizi anaweza akatumia madawa kuniibia mimi, haiwezekani.
Na je, mna mpango gani wa kumshikilia huyo mganga anayetoa hizi dawa?
Na mpaka sasa hivi tumeshatuma makamanda wanamfuatilia, watatuletea hapa na yeye tukimkamata tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria.
Nikiripoti kutoka katika mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, naitwa Paulo Kayanda, Mohab TV.